Baada ya kumaliza ziara yake nchini Ethiopia na Uganda, Rais William Ruto ameendelea na ziara yake katika nchi jirani ya hivi karibuni ikiwa nchi ya Tanzania, ambapo alikaribishwa na mwenzake Rais wa Jamhuri ya Tanzania Samia Suluhu. Mapema hii leo Rais Ruto aliandaa kikao na Rais Samia Suluhu kuboresha uhusiano mwema baina ya nchi hizo mbili.
And I think it's now clear to all of us that increase in trade benefits everybody. And I have come here to underwrite that that increase in trade is where we want to go. We want to increase our trade between our two countries.
La kwanza ni kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya nchi zetu mbili. Kama mnavyoelewa, Tanzania na Kenya, ukiacha mipaka ya kiutawala, lakini mambo mengine tuko wamoja. Tuna mpaka mkubwa, watu wetu wanashirikiana, watu wetu ni ndugu, biashara zinakwenda, mambo yetu ni mamoja. Kwa hiyo tumekubaliana kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano.
Ruto na Suluhu wameapa kutoa vizuizi vinavyosababisha kutostawi kwa uchumi wa nchi hizo mbili haswa katika mipaka ya Kenya na Tanzania.
Na kwa ujumla wataalamu walitambua vikwazo 68 ambavyo vilifanyiwa kazi, vikwazo 54 viliondoka visivyo vya kikodi, non-tariff barriers, na bado kuna vikwazo 14 vimebaki. Na tumetaka mawaziri wetu wa sekta ya biashara na uwekezaji wakutane kwa haraka kufanyia kazi vikwazo 14 ili tuwe na uhuru mpana sasa wa kufanya biashara.
When you and President Kenyatta were working on these barriers that were barriers to trade, many people thought it would benefit Kenya. But today, it has benefited Tanzania more than Kenya. And we are very happy as the people of Kenya that the old feeling that Kenya was benefiting more than Tanzania from trade has now changed.
Vile vile marais hao wameapa kukabiliana na visa vya uhalifu katika mipaka ya Kenya na Tanzania, huku akishikilia kuwa vitendo hivyo vinasambaratisha jitihada za kukwamua uchumi wa nchi hizo mbili.
Tumezungumza pia kushirikiana kudhibiti vitendo vya uhalifu vinavyovuka mpaka, na hapa tumekubaliana kuwataka vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kushirikiana kwa karibu na kuzungumza, kuangalia mambo ya makosa yanayovuka mpaka, madawa ya kulevya, uharamia, poaching, kwenda kuua wanyama, ujangili, lakini pia masuala ya kusafirisha watu.
Tumeshakubaliana pia mambo ya kupigana na ugaidi, human trafficking, truck trafficking, and the rest of the transboundary crimes that are making our region uncompetitive and giving us a bad name. So we have agreed that we will enhance the cooperation that exists between our security agencies.
Waziri wa Ulinzi mteule Aden Duale, Waziri wa Masuala ya Kigeni mteule Alfred Mutua na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi miongoni mwa viongozi wengine wameandamana na Rais William Ruto katika jitihada zake za kuboresha uhusiano wa Kenya na nchi jirani za Afrika Mashariki baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.